Kwa upande wa pili,
Prince Dube.
Prince Dube ameandika barua ya kwenda kwenye klabu yake ya Azam na yeye akiomba kuvunja mkataba.
Sababu hazijawekwa wazi. Kwa nini anataka kuvunja mkataba?
Sababu nafikiri sisi tumepata taarifa kutoka kwa afisa mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha klabu ya Azam, kwa taarifa aliyotoa rasmi ya klabu akitueleza hiyo kwanza ndani ya Break the News kwa kutueleza kwamba kulikuwa na huo mchakato wa mchezaji kutenda kutuma barua ya kuomba kusitisha mkataba, na akatupa yatokanayo kwa klabu kukubali huo mchakato wa kuvunja, kukubali ombi.
Kukubali ombi la mchezaji.
Klabu imekubali ombi, si ndio?
Yeah.
Na wao klabu ikasema kwamba baada kwa kulikubali manake mchezaji atakuwa sehemu ya mipango ya klabu. Lakini mwishoni kabisa wakikaa sasa klabu na mchezaji wakubaliane kumaliza huo mkataba na kila mmoja achukue za kwake, si ndio? Kwa hiyo Zaka anasema klabu imekubali ombi la mchezaji.
Yeah.
Sawa? Lakini anasema mpaka pale taratibu afuate taratibu za kimkataba.
afuate taratibu za kimkataba.
Kwa hiyo ni statement ambayo inachanganya, si ndio? Kidogo.
Mi sioni kama inachanganya kwa sababu naamini kila mkataba si una sehemu ya uvunjaji wa mkataba.
Yani
Kwamba wewe ukija kuleta taarifa, mfano nirudi nyuma kwenye kesi mfano ya Faisal. Yeye alipovunja mkataba alisema mimi nimefuata mkataba, unasema nirudishe fedha milioni 100, nimerudisha. Sasa yule alikuwa anarudishiwa, yeye ndo akawa anasema a haiko hivyo.
Utaratibu sio huu.
Utaratibu sio huo, lakini yeye kwenye mkataba wake utaratibu wake uko.
Utaratibu mwingine.
Kwa hiyo Zaka anasema yeye afuate taratibu za kimkataba. Sasa mkataba wa Dube unasemaje kwenye uvunjaji wa mkataba? Anatakiwa naye labda arudishe hela au kuna namna nyingine anatakiwa afanye?
Mimi niliposemea kwangu mimi imenichanganya. Anaposema kwamba tumepokea tumekubali. Si ndio maana yake?
Yaani mimi sasa hapo kauli ya tumekubali ndo ambayo inakuchanganya. Lakini tumepokea ilikuwa sahihi.
Yaani tumepokea Tumepokea.
Ilikuwa sahihi.
Alafu tumepokea. Kilichobaki ni kuangalia taratibu za kukamilisha huo mchakato ili kila upande uendelee na shughuli zake.
Lakini tumekubali.
Tumepokea, tumekubali.
Kwamba wewe nenda.
Ombi la mchezaji. Then kuja kuniambia kwamba taratibu zingine zifuatwe. Sasa umekubali nini?
Umekubali, umepokea.
Si tayari. Yaani kwamba yani mimi sikuzuii.
Umepokea.
Unajua ukimsikiliza Zaka ni kwamba amekwepa ule mtego ambao labda Yanga waliingia. Yanga wao walikuwa hawaukubali kabisa mchakato. Yaani kwamba mchezaji hautakiwi kuondoka, wewe una mkataba na sisi mpaka mkataba wako uishe. Sisi tumeingia mkataba. Lakini wao wamekuja kwamba sisi hatuna shida na wewe kuondoka. Sisi tunakubaliana na wewe kuondoka, lakini fuata tu mkataba unavyosema.
Kwani wakati walivyomkubalia Shua walimwambia afuate nini? Wakati walivyomkubalia Shua kuondoka.
Shua mwanzo si walimkatalia. Shua mchakato wa mwanzo wa barua yake Walivyomkubalia.
Walimkubalia, walimwambia.
Wafuate taratibu.
Walimruhusu tu akaondoka. Au walifanyaje?
No.
Sasa si vitu vinaenda.
Sure, na ndio maana ndio anasema.
Yaani kwa hiyo kukubali kwa Shua ilikuwa ni kumruhusu, ila kukubali kwa Dube ni kwa kurudi mezani. Kwa hiyo Azam wamepokea na wametoa rumu ya kujadili, hawajakubali.
Kwa maana akishindwa kufuata matakwa ya mkataba basi ataendelea kubaki, hataondoka.
Maana ile statement ya ile kwamba ndugu waandishi wa habari, taarifa mchezaji wetu Prince Dube aliandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na club.
Kuondoka.
Club imeipokea barua na imekubali ombi lake. Then tunamtakia maisha mema huko aendako. Au klabu ya Azam imepokea barua ya mchezaji wake Prince Dube ya kuomba kuvunja mkataba. Klabu imeipokea barua na inakwenda kufanyiwa kazi, yani yatokanayo na kikao cha barua yake baada ya kujadiliwa na uongozi.
Tutakuja kuwapeni taarifa baadaye, yatokanayo baadaye.
Wamekubali kutokukubali.
Sema mimi ninavyojua Azam ni waungwana sana. Yaani katika vitu ambavyo mimi binafsi huwa na wakubali wale jamaa ni namna ambavyo huwa wanaenda vitu. Yaani sio watu ambao huwa wanapenda sana hizi
Sio wakunjaji.
kashikashi hizi, umeelewa? Yaani ni watu ambao ni wema kwanza, cha kwanza kabisa kwa sababu wanapozungumza kwenye ile terms za mchezaji kuvunja mkataba na club kwa mchezaji, maana yake wanapozungumzia zile ile kuwe na ile just cause, si ndio? Maana kuna labda kuna vitu ambavyo kwenye mkataba ambavyo kama club ilikuwa liable kumtimizia mchezaji, kumlipa mishahara yake, kumlipa bonasi zake na kumtimizia mengineyo yaliyokuwa kwenye mkataba.
Yeah.
Labda kuna sign on fee atakiwa apewe kiasi fulani baada ya muda fulani, watakiwa wamkatie tiketi za ndege, watakiwa walete familia yake hapa, watoto wake wawasomeshe shule, si ndio bana, ya standard fulani, nyumba wampe nyumba accommodation ya standard hii, wampe usafiri.
Yeah.
Yaani kuna vitu ambavyo vinakuwa vipo basic vile vya msingi. Ni vitu ambavyo mimi naamini Azam hilo sio tatizo, kwa maana hawana changamoto hizo.
Hawana changamoto nazo.
Yaani haijai kutokea mchezaji ameshindwa akatoka akasema kwamba Azam kama club imeshindwa kutekeleza jukumu lake la kimkataba,
Na
Na ndio maana hujawahi kuwaona FIFA kule wakijibu.
haijaitokea. Hujai kuona FIFA wakidaiwa wakifanya nini, si ndio?
Na wamekuwa ni wanavunja sana mikataba ya wachezaji, walimu.
Ya wachezaji wanakubaliana wengi tu wanakubaliana.
kwa nafasi zenu sababu inaweza kawa ni nini? Kwa sababu mimi binafsi yangu sijawahi kusikia sehemu yoyote Dube na Azam labda wamepishana kwa namna yoyote ile. Na mara nyingi labda Dube tunasema ni zile injury ingia toka zimekuwa nyingi, labda tungesikia Azam ndo wanavunja mkataba kwa sababu hiyo, maybe tusingeshtuka kwa sababu tunasema Dube bwana siku hizi amekuwa pancha nyingi.
Yeah.
Lakini mchezaji ndo anakuja kuvunja. Labda kwa nafasi zenu inawezekana mmenusa huko na kujua sababu hasa ni ipi, au Dube kapata sehemu anataka kwenda ama ni nini?
Mimi niwe mkweli, leo asubuhi nimemsoma ndugu yangu Jemedari Kazumali. Nimesoma andiko lake na moja.